Dakika chache zilizopita nilitoka kusogezea story ya Luis Suarez ambapo alizungumza kwamba Messi kusalia Barcelona mpaka uongozi wa klabu ya Barcelona ubadilike, la sivyo Messi lazima ataondoka klabu ya Barcelona. Uongozi wa sasa hivi ni uongozi wa Jose Maria Bartomeu ambapo kumetokea vitu vingi sana. Kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, tulishuhudia stories nyingi kwa Messi kutaka kuondoka klabu ya Barcelona, lakini kuna kipengele kiliweza kumshinda yeye kuondoka klabu ya Barcelona, hivyo atasalia mpaka msimu unaofuata. Sasa moja kati ya washikaji wa karibu sana na Lionel Messi, Luis Suarez, amezungumza naye pia kwamba Messi kusalia Barcelona, uongozi wa Jose Maria Bartomeu ubadilishwe, la sivyo ataondoka klabu ya Barcelona. Na hapa mikononi mwangu ninao story kutoka kwa Omar Berrada. Huyu ni Chief Operating Officer wa klabu ya Manchester City, ambapo naye pia amezungumza kuhusiana na jambo la Lionel Messi kuondoka klabu ya Barcelona. Huyu Omar Berrada amezungumza kwamba kila klabu inataka kuwania saini ya Messi. Yaani hakuna klabu yoyote duniani ambayo haihitaji huduma ya Lionel Messi. Lakini amezungumza klabu ya Manchester City inayo uwezo wa kumsajili Lionel Messi. Sio kila klabu ina uwezo wa kumsajili Lionel Messi. Huenda pesa zikawepo, lakini kutokana na ule utumiaji wa pesa, unajua masuala ya usajili kuna vipengele vingi sana vya kuzingatia, kwa sababu kuna sheria ile ya financial fair play, kutumia pesa zaidi ya ile pesa ambayo imeingia kwenye klabu kwa msimu huo. Na hii ilikuwa ni moja kati ya kesi ambazo zilikuwa zinawakabili klabu ya Manchester City baada ya kugundulika kwamba wamefanya usajili kwa pesa nyingi, kwa hiyo wamevunja sheria ile ya financial fair play. Lakini Omar Berrada, Chief Operating Officer wa klabu ya Manchester City, amethibitisha ya kwamba klabu hiyo ina uwezo wa kumsajili Lionel Messi. Vigezo vyote vitazingatiwa bila hata ya kuvunja sheria yoyote. Man City wanaweza kumsajili Lionel Messi. Na hii ndiyo klabu ambayo pia ilikuwa inazungumzwa sana kwa sababu baba yake Lionel Messi, mzee Jorge Messi, pia kuna ripoti zilikuwa zinadai kwamba alitua pale jiji la Manchester kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya Manchester City juu ya usajili wa mtoto wake Lionel Messi La Pulga, lakini story hizo baadaye kama vile zikafifia hivi. Kwa mujibu wa ripoti kutoka The Sun ndio iliripotiwa hivyo, lakini Omar Berrada amethibitisha kwamba Man City inayo uwezo wa kumsajili Lionel Messi La Pulga. Comment yako nini mwanamchezo kwenye hili? Msimu ukimalizika aende zake Uingereza au vipi? Mimi naitwa Eid Mula, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo tutakuwa tumekusogezea. See ya next time. Mwambie Mungu asante. We out here.